Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa baraka za siku ya leo ya hawa ndugu zetu waliowekwa katika daraja ya upadre na ushemasi, tunakushukuru pia wewe Baba, kwanza kwa kukubali sakramenti hii iadhimishwe katika parokia hii ya jimbo lako, na pia wewe mwenyewe kukubali kuja kuiadhimisha sakramenti hii ya daraja takatifu. Asante sana Baba. Pia niwashukuru wazazi na walezi wa hawa mapadre wetu wapya na mashemasi, wazazi waliowapa malezi ya awali nyumbani na elimu, kisha sisi tukawapokea katika seminari zetu, lakini pia walezi waliowalea seminarini. Kwa bahati nzuri hata mimi niliwalea hawa mapadri wote 11 na shemasi mmoja, na hata wawili wa stigmatini niliwafundisha, na mmoja alikuwa mwanangu wa kiroho Onesmo. Kwa hiyo tunamshukuru Baba Rekta, Father Liamuya yuko hapa na walezi wengine wote, Father Mkotia, Father Max na wengine wote walioko hapa. Lakini pia tunawashukuru sana wanaparokia ya Kisasa kwa kazi kubwa mlioifanya, hasa kushughulika na kanisa hili kusudi kweli maadhimisho haya yaweze kufanyika hapa. Kwa mtu aliyefika Jumanne au Jumatano au hata Alhamisi asingeweza kuamini kwamba lingegeuka na kuwa sehemu nzuri namna hii kwa maadhimisho. Jioni walikuwa wanakusanyika, sio jioni tu, lakini zaidi jioni wanakusanyika wanaparokia, wanafanya kazi za mikono, wanasafisha, wanaondoa mirunda, Kwa kweli asanteni sana, hizi ni shukrani kutoka moyoni kabisa. Hamkutoa tu ushirikiano labda wa kifedha na muda, pia ni akili na nguvu mlizotumia. Namshukuru Baba Paroko, paroko msaidizi, kamati tendaji, kamati ya shughuli hii na wanaparokia wote kwa ujumla, asanteni sana. Nashukuru wanautume wa damu azizi ambao katika matukio yote muhimu ya shirika, iwe ya furaha na majonzi, mmekuwa mkiungana nasi mkijikusanya kutoka sehemu tofauti hapa Tanzania. Asanteni sana kwa moyo wenu huo. Pia wapo marafiki wa shirika ambao hupenda kuambatana nasi katika matukio. Naogopa kuwataja kwa sababu naweza nisiwataje wote, lakini nimewaona na ninawashukuru, asanteni sana. Pia nawashukuru wenyewe waliopewa daraja kwa kuwa wasikivu katika malezi, na tunawaomba basi kwa jinsi mlivyojionyesha katika malezi, mjionyeshe hivyo katika utume mnaoendea. Na sasa kwa ruhusa yako Baba Mhashamu, naomba niwatajie vituo vyao vya uchungaji. Padre Abelhard Dimoso atakwenda kuwa paroko msaidizi parokia ya Mkiwa, jimbo la Singida. Padre Apolonius Byarugaba atakwenda kuwa mmojawapo wa maparoko wasaidizi katika parokia ya Manyoni, jimbo la Singida. Padre Abibon Rukiza atarudi kufanya utume ambapo amekuwa akifanya utume kama frateri na shemasi katika parokia iliyoko huko Holdimaswa, jimbo la Shinyanga. Padre Ernest Shirima naye pia atarudi katika parokia ya Shanwe, jimbo la Mpanda kama paroko msaidizi. Padre Gregory Ndeshilo atakwenda kuwa paroko msaidizi parokia Mkula huko Ifakara. Padre Joseph Usumeno atarudi Kinda huko Mvomero kuendelea na utume. Padre Livinus Benedicto atakwenda parokia ya Manyoni. Padre James Makinda atarudi parokia ya Mtongani.
Lakini anaweza asiwe mhudumu wa parokia kwa full time, kwa sababu pia tuna mpango wa kumfanya ajiandae kwa masomo katika chuo tutakachomtangazia baadaye, lakini atawahudumia. Padre Aidan Mtui atakwenda nyumba ya malezi ya Giovanni Merlini hapo Miyuji kwa majukumu tutakayompangia, lakini naye atajiandaa kwa mafunzo tunayotaka ayachukue. Padre Bonaventure Maro atakwenda Dar es Salaam kwa kujiandaa au kwa kufanya kozi ya lugha na utamaduni wa Kijerumani, tukitegemea kwamba tutamtuma katika province ya Teutonic ambayo ni Austria na Ujerumani. Kadhalika Padre Revocatus Gimbuya, wana Kisasa poleni sana, na yeye atakwenda Dar es Salaam, bila shaka ni kozi itakayochukua karibia mwaka. Wote wawili katika jumuiya tutakazowapangia baadaye za shirika letu, na wewe pia kufanya masomo ya lugha na utamaduni wa Kijerumani, tukitegemea baada ya muda tutakutuma ukaunganike na wenzetu wanaoisaidia province ya Teutonic. Shemasi Wilbrandt Urio atakwenda kufanya utume katika parokia ya Itigi. Tumsifu Yesu Kristo.